Katika kuokoa nguvu kazi ya taifa, Watanzania wametakiwa kuachana na imani potofu juu ya uchangiaji wa damu, kwani damu inaweza kuchangiwa wakati wowote na si wakati wa likizo tu pindi watu wanapopumzika. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mhamasishaji kutoka Benki ya Damu Joel Temba, ambapo amesema bado kuna uhitaji mkubwa wa damu, kwani kwa mwaka zinahitajika chupa 550,000.
Kwa majina naitwa Joel Emmanuel Temba, ni afisa mhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki. Leo tuko hapa chuo cha DMI kwa madhumuni ya kuhakikisha ya kwamba tunahamasisha uchangiaji wa damu wa hiari ili kuokoa nguvu kazi ya taifa. Mwelekeo wa uchangiaji mpaka sasa uko vizuri. Wanafunzi na jumuiya ya chuo imehamasika vilivyo, na tunapenda sana kuwashukuru hii taasisi ya Nifuate Foundation pamoja na uongozi wa chuo kwa ujumla kwa namna ambavyo wameamua kuliandaa tukio hili kwa namna ya pekee kwa kuweza kuhamasisha wanafunzi na watu wa nje ya chuo kuja kujumuika pamoja siku ya leo mahala hapa kuchangia damu kuokoa nguvu kazi ya taifa. Na hivyo uhitaji wa damu mpaka sasa ni mkubwa, tukizingatia ya kwamba shule zimefungwa na hivyo mpango wa taifa wa damu salama unategemea zaidi vyuo pamoja na jamii kwa ujumla kuchangia damu kwenye benki ya damu. Na mahitaji ya damu ambayo tunakusanya yanaelekea moja kwa moja kwa akina mama wajawazito kuhakikisha usalama wa mama na mtoto, lakini tunao ndugu zetu wagonjwa wa saratani, wahanga mbalimbali wa ajali na wale ambao wanahitaji tiba ya damu kwa ajili ya maradhi kadha wa kadha kama maradhi ya moyo. Na hivyo basi wito wangu kwa serikali ni kuhakikisha ya kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anawajibika, anachukua nafasi au anao wajibu wa kuhamasisha jamii yake, wafanyakazi wake, wanafunzi wake wachangie damu kwa hiari kuokoa nguvu kazi ya taifa, kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa mwaka mzima 2022-2023 mahitaji ya damu kwa nchi nzima ni kiasi cha chupa 550,000 kwenda kuokoa nguvu kazi ya taifa. Kitu ambacho napenda Watanzania wengi waelewe na waache kuwa na imani potofu kwamba likizo na uchangiaji wa damu. Kuna mambo mengi ambayo yana likizo. Kuna likizo za masomo, kuna likizo za kazi, kuna likizo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini katika suala la damu, suala la kuchangia damu halina likizo, kwa sababu mahitaji ya damu yapo wakati wote, kila siku kuna mahitaji ya damu. Unapoenda pale Muhimbili hospitali, ndugu zangu wa Tanzania, mahitaji ya damu ni chupa 180 ndani ya saa 24 kila siku. Sasa kwa hiyo mahusiano ya likizo na kuchangia damu hayapo, kwa sababu uchangiaji wa damu hauna likizo. Na niseme kwa kumalizia ya kwamba hakuna kiwanda cha damu, hakuna kisima cha damu, hatuna bomba la damu, na hivyo chanzo cha damu ni mimi na wewe. Na mwanaume utachangia kila baada ya miezi 3, mwanamke ni kila baada ya miezi 4.
Foundation. Napenda kumshukuru Mungu kwa zoezi hili la kutoa sadaka ya damu kwa kuanza mwaka vizuri kwa ajili ya kuokoa uhai wa ndugu zetu ambao ni wajawazito, ambao wapata ajali na watu ambao wapata matatizo mbalimbali ambayo yanahusiana na ukosefu wa damu. Namshukuru Mungu kwa kuwa wanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute, maana chuo cha mabaharia, wameparticipate kwa asilimia kubwa sana kampeni yetu ya Nifuate Foundations ambayo inaongozwa na vijana wengi ambao ni wanatoka mavyuoni na wanatoka sehemu tofauti tofauti, ambao wenye hali ya uzalendo, ambao uzalendo wao unafanya kujichangia kidogo kidogo ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Moja ya kazi nyingi ambayo tunafanya ni hii issue ya kuwapa utayari watu waweze kuchangia damu, kama leo ambavyo unaona watu wanachangia damu hapa kwa hiari yao kutokana na kampeni ambayo tumeendesha kwa muda wa siku kama mbili hivi. Lakini pia napenda kushukuru Wizara ya Afya kutuletea watu wataalamu wa masuala ya uchangiaji damu, kuwa wametusaidia kwa shughuli tofauti tofauti. Pia napenda kushukuru uongozi wa chuo cha DMI kutuaccept sisi hapa Nifuate Foundation kuendesha hizi kampeni za uchangiaji damu kwa hiari. Lakini nje ya uchangiaji damu tunafanya shughuli tofauti tofauti ikiwemo kusaidia walemavu. Unaona pana ndugu zetu walemavu wako hapa ambao pia nao wamekuja kusapoti kampeni hii ya uchangiaji damu kwa hiari. So namshukuru Mungu pia kwa niaba yao, lakini pia nashukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa ambao umeonekana siku ya leo Kwa issue ya uchangiaji damu, hatuku expect mwitikio huu, watu wengi wameitikia kwa level kubwa sana, lakini naamini hizi kampeni tutaendelea siku baada ya siku. So tutakuwa tunafanya issue nyingi, tunaenda tours, kwa mfano tunaenda Serengeti, tunaenda Mikumi. Tunahitaji support ya wananchi wengi sana na tena viongozi katika hii issue ya uchangiaji damu.
Naitwa Tito Mwanjalila, ni mchezaji wa timu ya Sauti Parasport iliyopo chini ya mwenyekiti Abduli Mashine. Nimekuja hapa kwenye alfa hii ya uchangiaji damu kutokana na sababu moja. Kwanza, hawa Nifuate Foundation wamefanya jambo jema la kuchangia damu. Alafu Nifuate Foundation ni watu ambao wamekuwa na msaada kwetu, kipaumbele kikubwa sana kwetu. Punde tunapopata mechi za kirafiki, hawa Nifuate Foundation ndio wamekuwa wakitugharamikia nauli, usafiri wa kwenda na kurudi na maji na kadhalika. Na ukizingatia kwamba la lingine ni kwamba unapokuwa unachangia damu unakuwa unaokoa maisha ya wengi. Unakuwa umefanya ni jambo jema. Wale kuchangia damu unakuwa maisha ya wengi nyuma ambao huenda yani wana uhitaji wa damu. Kama unavyojua wengi ajali zipo, watu wanaojifungua wanahitaji damu. Kwa hiyo unapokuwa umechangia damu unakuwa umeokoa maisha ya wengi. Hawa Nifuate Foundation imefanya jambo zuri sana ambalo na sisi wenyewe wachezaji wa Sauti Parasport limetugusa kwamba tuende moja kwa moja tuungane na ndugu zetu hao, kwa sababu nao ni watu wa karibu katika msaada wetu. Kama sisi tuungane nao kuchangia damu, maana tunafanya kitu ambacho ni kizuri kwa taifa.
Jina naitwa Gulam Muhammad Almas, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Ubaharia, yani Dar es Salaam Maritime Institute, chuo cha bahari Dar es Salaam. Nimekuwa miongoni mwa watu ambao tumechangia damu siku ya leo, ambapo nimeweza kuchangia kiasi cha damu milimita 350, ambao damu hiyo imeenda kusaidia watu ambao wana uhitaji maalum, wakiwemo wagonjwa, waliopata ajali, mama wajawazito na watu ambao wana matatizo ya upungufu wa damu. Kwa leo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza, nimeweza kupata elimu ya utoaji damu kutoka kwa watu wa Damu Salama, kutoka watu wa Nifuate Foundation ambao walifika chuoni kwetu toka juzi jana kutupatia elimu ya uchangaji damu kwa watu ambao hatuna elimu hiyo, na tumeweza kunufaika kufaidika na elimu hiyo, na leo nimeweza kufika mimi na baadhi ya wanafunzi na watu mbalimbali kutoka nje ya chuo cha DMI kuja kushiriki katika utoaji damu. Nikiwa pia miongoni mwa viongozi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenda kwa Nifuate Foundation. Wamekuwa ni watu wakubwa sana kuhimiza na kutoa mchango wao mkubwa kuhakikisha kwamba hili swala linafanyika ndani ya chuo cha DMI. Sisi kama chuo cha DMI, hii ni mara yetu ya kwanza kufanya hii program au event ya uchangaji damu, lakini watu wa Nifuate Foundation wametoa mchango mkubwa.
Kwa majina naitwa Happiness Ngome Mikida, ni mwanafunzi wa DMI, nasoma BSLM 1, BSLM 2 kumradhi, na pia ni kiongozi wa wanafunzi, katibu wa bunge la wanafunzi DMI, na pia ni mwananifuate, na ninafurahi kuwa mwananifuate kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni kizuri katika jamii na ni kitu ambacho kila jamii inapenda kufanyiwa, kuwasaidia watu, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Na ilivyo sera ya taifa letu kwamba tuchangie damu ili wamama wajawazito waweze kusaidika, tuchangie damu ili watoto wadogo wanaozaliwa waweze kusaidika, tuchangie damu ili walemavu waweze kusaidika, na pia tuchangie damu kwa wagonjwa tofauti tofauti. Kama Moi Muhimbili pale kuna wodi ya watu wanaopasuliwa mifupa, pia wanahitaji hii damu. Kwa hiyo tukichangia damu inaenda kuwasaidia wao na inaenda kuwasaidia jamii kwa ujumla, na hata ni jambo jema sana machoni pa Mungu. Kama tunavyojua sisi wananifuate ni vijana wadogo na bado tuko wachache na ni kundi changa. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwenye taifa, sapoti kubwa sana kutoka mawizarani, sapoti kubwa sana kutoka kwa watu wakubwa, ili tuweze tukasaidia na tukaenda mbali sana katika kusaidia watu katika jamii yetu.